Azam FC. Yanga imefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho baada ya hii leo kuifunga Kiluvya United ya mkoa wa Pwani kwa jumla ya magoli 6-1 katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Magoli ya Yanga yamefungwa na Obrey Chirwa aliyefunga magoli manne peke yake, mawili yaliyosalia yalifungwa na Juma Mahadhi pamoja na Geoffrey Mwashiuya moja, kila mmoja akifunga moja, huku goli la kuvutia machozi la Kiluvya likifungwa na Ramadhani Magumbuzi. Sasa kwa matokeo hayo, kikosi cha timu ya Yanga kinacheza na Prisons kutoka Mbeya katika mchezo unaofuata wa michuano hiyo ya kombe la FA kwa hapa nyumbani. Mechi mbili za kwanza hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho zitakayochezwa Machi 18 mwaka huu kwenye viwanja viwili tofauti. Mechi hizo ni kati ya Kagera Sugar itakayocheza na Mbao FC ya Mwanza kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Kadhalika Wekundu wa Msimbazi Simba itakayosafiri hadi Arusha kucheza na Madini kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Mechi nyingine zitakazopigwa tarehe za baadaye, mechi hizo ni kati ya Azam FC ambao watacheza na Ndanda FC, kadhalika Tanzania Prisons ya Mbeya itakayocheza na Yanga Dar es Salaam, ambako leo imefanikiwa kusonga mbele katika michuano hiyo ya kombe la FA kwa hapa nyumbani.